Waswahili Kogwa na waiteni hapa. Sasa hili ni kwenye ulingo wa siasa. Habadani siasa nilisema sigusi, lakini Madam DC wa Instagram ametoa neno, nami neno kwa neno ninakujuza hili ambalo Mwijaku ameliposti dhidi ya Gwajima. Kama ninavyofahamu bwana, siku mbili zilizopita Gwajima aliweza kutoa hotuba nzito, hotuba ambayo mimi sitaki kuizungumzia chochote, lakini humo ndani aliwazungumzia wale wasiojulikana, lakini imepokelewa visivyo na watu ambao kwa namna moja ama namna nyingine wameona kama vile Gwajima anakiuka ilani za chama na kuzungumzia yale ambayo wananchi hawakumwagiza habadani wananchi wake wa jimbo la Kawe. Sasa Mwijaku kupitia Instagram yake ameweza kutoa ya moyoni, ameposti picha aliyokuwa amepiga pamoja na Mheshimiwa Gwajima, mbunge huyu wa jimbo la Kawe. Mwijaku ameshupaza mikono namna hii bwana. Na kwenye hiyo picha ameambatanisha maneno yanayosomeka kama ifuatavyo. Anasema Mwijaku kwamba nilikuasa kabla sijakuachia jimbo na uliniahidi kutekeleza ilani ya CCM, ila umeacha na kugeuka kuwa mwanaharakati. DC wa Instagram anaendelea kusema kwamba nalichukua jimbo langu Gwaji Boy, Kawe I'm back. Kisha chini akacha ujumbe ambao unakiulizwa, kaandika why Gwaju Boy. Bwana, huo ndio ujumbe ambao Mwijaku ameweza kuutuma kwa Gwajima, lakini comment zimekuwa ni nyingi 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 sana kupitia hii posti ya aliyoiposti Mwijaku dakika 40 zilizopita. Lakini tukumbuke kwamba Baba Levo naye tayari ameshatangaza nia ya kwenda kugombea huko Kigoma mjini, na huyu sasa atakuwa pengine ni mtu wa pili kwa wale ambao tunawafahamu wale wa mabalozi na wenyewe wanaoita machawa wa mitandaoni kuweza kutoa nia zao za hadharani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuelekea uchaguzi mkuu. Tunafahamu tayari tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, hivyo basi watu mbalimbali wameweza kuonyesha nia zao za kutaka kuchukua majimbo mbalimbali, lakini hiki ndicho ambacho Mwijaku ameweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi Kogwa sina la ziada, ubaki hapa Mswahili na mwenzangu ametoka kidogo, lakini ataendelea kukujuza yale yote yanayojiri kupitia mtandao wa kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata hizi hadimu kabisa kuntu kutoka AfroMedia.